Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa klipu hii, hapa tupo katika soko kuu la mkoa wa Mwanza, maeneo ya Mbugani, tukiwa katika harakati zetu za kawaida za maisha ya kila siku. La katika hili pia tukakutana na kijana ambaye pia ni katika watu wanaojihusisha na shughuli zao za kila siku katika eneo hili au katika soko hili kuu la mkoa la hapa Mwanza, maeneo ya Mbugani, kwamba wanaharakati pale katika kijiji chao, watakitaja jina ambacho kinapatikana katika wilaya ya Sengerema. Akazungumzia habari ya Uislamu, kafika mahala akaelezea habari ya kijijini kwao, jinsi ambavyo kuna haja, kuna shida, kuna nini kuhusiana na mambo ya Uislamu. Kwa hiyo ikafika mahala akaguswa sana, na kwa sababu Uislamu huu kila mtu anatakiwa aguswe, yeye binafsi, lakini pia hata wengine. Akaguswa na mazingira ya kijijini kwao. Inaitwaje kile kijiji? Luhayanyonga. Ehe, Luhayanyonga. Kwa hiyo kilichofanyika pale, wakafanya harakati za kutafuta eneo la msikiti, wakawa wamepata, wakalipia kidogo, lakini zikawa zimepelea. Baadaye kilichofanyika ikatafutwa, zikafanywa harakati, akaleta hili swala huku mjini. Alhamdulillah, akakutana na baadhi ya ndugu zetu kina Sheikh Abdallah na wengine Waislamu, wakauelekeza, akatoa mchango wao, kilichojaliwa ikapatikana, lakini pia eneo likawa sasa hivi sasa kilio kilichobakia ni kwamba waliweka kibanda swala. Kibanda swala chenyewe maturubai yalikwisha haribika. Kibanda swala nachosema hapa ni maturubai na mabingobingo, yani kusimamisha tu pale na kuweka kupunga kivuli, lakini yamefanya nini? Yamekwisha haribika. Na pia mwezi wa Ramadhani ulioisha kuna mtu alijitolea. Sasa yote ni mengi kwa kweli, kama atakavyosema mwenyewe, lakini kubwa sasa tuhakikishe tunapata eneo, tuhakikishe tunapata msikiti katika eneo hilo, lakini hata kabla ya msikiti tuhakikishe tunapata mtu wa kwenda kule. Kuna Waislamu takriban 100, asilimia kubwa ni wasilimu. Sasa ndugu yangu, hawa wasilimu hawa leo la qadar Allah wakaamua kurudi katika dini zao, katika ukafiri wao walikokuwa, eti kwa sababu wamekosa mtu wa kuweza kuwasimamishia msikiti, lakini pia eti wamekosa mtu wa kuwafundisha. Mimi na wewe ambaye unaiona klipu hii utakuwa ni mas'ulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mas'ulu, utaulizwa manake, je, ujumbe haukukufikia watu hawa? Huoni kuwa wewe ndio sababu iliyokuwa ya hawa watu kuweza kurudi katika ukafiri wao, katika dini zao zisizokuwa dini ya Uislamu? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisilimu watu, anawapelekea mtu wa kuwafundisha dini yao. Ndio maana Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu, ambaye anahesabika kuwa ndio balozi wa kwanza katika Uislamu, alipelekwa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwafundisha watu dini. Sasa hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio utaratibu, kwa kujua kabisa kwamba watu watasilimu na wakisha silimu watakosa kujua Uislamu wao, basi imani zao zitashuka na hatimaye watarudi walikotoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulijua hilo akawa anapeleka watu, lakini pia kina Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anampeleka Yemen, anamwambia innaka ta'ti qauman ahla alkitab, wewe unaenda kwa watu ambao ni ahlul kitab. Anampa mwelekeo na mazingira ya kule, jinsi ambavyo atakavyoweza kufikisha ujumbe. Lakini lengo nini pale? Watu waweze kuifahamu na kuielewa dini yao, ili waweze kujua Uislamu na waweze kudumu. Kwa hiyo hii ni fursa, hii ni fursa. Leo watu wanagombania fursa ya kununua kitu cha ajabu tu au kufanya jambo kubwa, eti kwa sababu mtu mkubwa labda anauza, tufanye kama mfano mnada, mtu anauza glasi labda ya shilingi 1,000, watu wananunua kwa shilingi 200,000 kwa sababu tu kuna maslahi fulani ya kidunia. Lakini dunia hii inaondoka bwana.
Hii dunia si lolote, si chochote. Walikuwa navyo, walikuwepo watu walikuwa na hii dunia, walikuwepo watu waliotoa mali zao nyingi kwa ajili ya mambo ya ovyo ovyo, lakini leo hawapo. Tizama watu waliotoa zile, mfano katika vita vya Tabuk, watu wametoa swaa moja ambayo ni kiasi labda cha kilo 2.5, kilo 2.5 za tende, ili Uislamu uende mbele. Baada ya kuyasikia maneno ya huyu kijana utakayemsikiliza hapa, hemu tupiganie fursa kama hiyo, tupiganie na tuwe mstari wa mbele. Hauambii utoe chote, yani ugusu, ukishaguswa mwenyewe utaona unatoa kiasi gani. Na hii dawa sio kazi ya mashehe peke yao, ni kuna migawanyiko. Sawa, huwezi kwenda kijijini, kuna watu wana uwezo wa kwenda kijijini. Huwezi kufika kule, kuna watu wana uwezo wa kufika kule waweze kukufikishia hiyo sadaka yako. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu Muislamu, angalia au litizame hili katika jicho ambalo ni la hali ya juu, na ndio inaweza kuwa salama kwako kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Abdalla Januari Majura, natokea katika kijiji cha kilichopo wilayani Sengerema Buchosa, LUHARANYONGA. Mimi ni msilimu, nimesilimu tokea 2021. Toka nimesilimu pale kijijini kulikuwa hakuna Waislamu, kulikuwa kwa Waislamu wachache sana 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 sana, hata msikiti kulikuwa hakuna, hata Uislamu ulikuwa hamna. Lakini sisi wenyewe tukaona Uislamu ndo mzuri, tukajaribu kusilimu na tukazidi kuwalingania wengine wakasilimu. Kipindi tunasilimu tulikuwa tuna chochote wala msikiti wala nini, lakini tukajaribu kukaa, tukaona tulivyosilimu na tumekuwa karibia takribani watu 20, tukaona tuanzishe kibanda swala. Tukaanzisha kweli kibanda swala, tukakata matete ambayo na mabingo bingo, tukaezeka na mabau aina ya mabanzi, tukaezeka kibanda swala ikawa sawa, tukaweka na makavero ambayo ni maturubai, kaezeka, tukaanza kuwa tunaswalia humo tunaswalia humo, lakini tukaona tusiishie hapo, japokuwa ni wasilimu na ambao tuna nguvu kidogo, tukajaribu kuchanga mwenye 100 mwenye 200, lakini bado watoto wadogo nao wakaanza kusilimu, wakaona Uislamu unafaa, wakaja kasilimu. Lakini wengine walikuwa wanatoka nyumbani kwao wanawakataza, wanasema usiende kwenye Uislamu, lakini bado walikuwa wanakuja tu wanasema sisi tunaenda kwenye dini ambayo ni ya haki. Watoto wakawa wanakuja kusilimu, wengine wanafukuzwa nyumbani kwao kwamba kama unaenda kwenye Uislamu wewe nenda, lakini ada zozote za shuleni usitudai sisi. Lakini wengine bado tukawa tunasema, kulikuwa na walimu pale baadhi, sema sasa hivi hawapo, wamehama, ndio walikuwa wanatusaidia kwa wale watoto ambao walikuwa wakitoka kule kuja kusilimu wanafukuzwa, lakini wale walimu wanatusaidia, wanasema, wanawaambia kwa vile mmekuja kwenye Uislamu, walikuwa wanatoa chochote walichonacho, wanawasomesha wale watoto. Bidii ikaendelea hivyo polepole, na watoto wakawa wengi, ndio wakawa zaidi ya kuwa na silimu, wakawa na silimu, wakawa na silimu, tuendelea mpaka leo hii 2024 tulionayo. Tukajaribu kuangalia itoshi, tukatafuta hela, tukawa kwamba tulikuwa tunachanga, tukanunua uwanja. Uwanja wenyewe tuambia ati shilingi 850,000. Lakini ndani ya 850,000 sisi tukajaribu kuchanga ati shilingi 450,000. Tukasema nyingine tutaitoa wapi? Yule mwenye kiwanja akazidi kuwa ni anaidai haki yake na fedha yake. Tukasema ngoja tutembee, tujaribu kwa Waislamu wenzetu. Tukajaribu kutembea, tukatembea kweli, alhamdulillah akatujalia tukaipata 400,000 ambao walituwezesha naye ni hapa hapa soko la Mbugani ninapofanyia kazi kina Sheikh Abdalla walituwezesha tukapata ile 400,000 tukaenda kumlipa. Mpaka sasa tunavyoongea kiwanja tumekipata, lakini kilio changu kikubwa hatuna mwalimu mpaka dakika hii, na mwalimu wa Ramadhani iliyoisha kuna Muislamu ndo alijitolea hapa hapa Mwanza. Alhamdulillah mwezi wote wa Ramadhani tulimpata na akatulipia huyo shehe. Alipotulipia na Ramadhani ilipoisha mwalimu akaondoka, uwezo wa kulipia ndio kawa hatuna kabisa. Na kibanda swala chetu kikaendelea, kavero zikaisha mpaka leo inavyoongea hivi. Mvua ikinyesha, hata kama tuko kwenye swala tunakimbia, hususani wale watoto wengine wakubwa sitajikazakaza kwamba basi tumalize swala, lakini wale watoto wote watakimbia, na wale wengine bado watu wanazidi kusilimu mpaka sasa dakika hii, lakini wanapokuja pale kusilimu wanakuta siku mbili tatu hakuna mwalimu, mwalimu ndo hamna kabisa, wanakimbia tena. Lakini tukipata mwalimu Na tukipata msikiti.
Ndugu zangu katika imani, kama mlivyomsikia kijana wetu Abdallah huyu Januari kutoka huko LUHARAONGA, eneo la Buchosa. Kwa kweli ni kijana ambaye tuko naye humu sokoni, alhamdulillah, anajishughulisha kutafuta shilingi mbili tatu, na baada ya hapo akawa ameguswa na Uislamu, akawa amesilimu. Na baada ya kusilimu kijana huyu kwa kweli hakuridhika tu kusilimu, bali ana uchungu na dini na kutaka Uislamu uzidi kusambaa kule kijijini kwao. Hivyo alifanya jitihada kama alivyoeleza kupata uwanja, na sisi tulishikana wawili watatu wanne tukapata kiasi fulani, akaongezewa akawa amepata uwanja. Lakini mpaka hivi sasa kama alivyosema, uwanja upo tu, hawana mwalimu wala nini. Shukrani za pekee kwanza ziende kwa yule ndugu yetu aliyojitolea kupeleka mwalimu mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah, Allah amlipe kila la kheri. Na hii ndiyo kazi ya dawa, kila mmoja anapaswa afanye kwa nafasi yake na pale atakapoguswa na kuweza, kama alivyoonyesha huyu ndugu yetu. Hivyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, wito wangu kwenu, sisi tumejitolea huyu kijana asome dini, lakini dini ataisomea mazingira ya kule kunakopatikana kituo cha kusoma ambapo kunahitaji nauli ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunaombeni atakayeguswa kwa namna moja ama nyingine, kwanza tumpambanie huyu kijana asome, lakini wakati huo tupate watu mtakaotuwezesha tupate uwezo wa kupeleka dai kule kwenda kuwasalisha Ijumaa na kukaa kule angalau hata siku mbili tatu anawafundisha, au tukipata uwezo kabisa basi tuweke dai wa moja kwa moja akae kule aweze kupata posho yake. Kama mnavyojua sisi tunachohitaji ni posho tu za kumlipa huyo dai na wala sio mshahara mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane katika wema, na huu ni wema na ucha Mungu kama alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala.
Umemsikiliza kijana alivyozungumza. Msikiti wao ni wa Kavero na Matete chini. Kwa hiyo tusaidieni tuwajengee. Sisi juu yetu kusema, tungekuwa na kundi kama wakati wa Mtume, kama Allah anavyosema katika surati Tauba, khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiru biha wa tuzakkihim biha wa sallu alayhim inna salata sakanu lahum. Tungepita tukabeba mali zenu kwa nguvu, zaka tukachukua kwa nguvu, lakini hilo kundi hatuna. Sasa kama hatuna nani mwezi kutoa tu mpaka tuwalazimishe? Allah atazichukua, nyinyi mkiacha Allah atazipitia tu. Atakuja mtu ana shida, atakuja mtoto anataka birthday ya keki 30,000 zitakwenda. Atakuja sijui mtoto kapata ugonjwa kavunjika mguu, zitakwenda, kwa sababu mmeziziwia. Allah ataleta mitihani, zitatoka tu. Kwa hiyo kabla ya kutoka kwa njia mbaya, tuende kwa njia nzuri ya kheri.
Naombeni Waislamu wanaoipenda Uislamu, wanaopenda heri, watusaidie ili watujengee msikiti, ndio kilio chetu kikubwa. Lakini pia tupate mwalimu wa kwanza tuswalisha pale, tumpate iwe Ijumaa basi tumpate ili atuswalishie pale, atufundishie pale vijana nini kiwemo.